Mtazamaji wa Global TV, ni yangu matumaini ubuheri wa afya. Ngoma ambayo kwa sasa ina hit sana kwenye mitandao ya kijamii ni ya kwake Bonaventura Kabogo maarufu kama Stamina, ambapo watu wanajiuliza, je, ngoma hiyo inabeba ujumbe wa kusema kwamba sababu iliyovunja ndoa yake ni usaliti? Kama ambavyo unajua, Global TV hatushindi kitu kupitia gazeti letu pendwa la Ijumaa Weekend, tukaona tufanye mahojiano na Stamina, naye aliweza kufungukia issue hiyo. Baada ya ngoma hiyo ambayo inaendelea kutrend kinoma kuibuka kuhusu issue kibao za kusalitiwa na mke wake ambaye walifunga ndoa mnamo mwezi Mei mwaka 2018 mjini Morogoro na kutawaliwa na shamra shamra kama zote. Naye aliweza kuulizwa na kusema kwamba muziki kwa kiasi kikubwa ni chanzo cha mtafaruku uliosababisha mimi na mke wangu tutengane, kwa sababu kuna muda na kuwa studio mpaka saa 8 usiku, kiasi kwamba nasinzia nikija kushtuka saa 12 alfajiri na nikiangalia simu nakuta missed call zaidi ya 10. Pia muda mwingine ninapokuwa kwenye show, kawaida tu siwezi kupanda na simu stejini, lakini utakuta mke anakosa imani na mimi na ugomvi unaanzia hapo. Naweza kusema tu mwanamke niliyebahatika kumuoa hakuwa na ujuzi sana kwenye masuala ya muziki. Ninamaanisha ishu nzima ya mzunguko wa kazi hii na mambo yote yanayohusiana na biashara ya muziki. Pamoja na hilo, pia tatizo lingine linatokana na kufatwa-fatwa kwenye mitandao na muda mwingine message zinakuwa nyingi kutoka kwa watu mbalimbali, jambo ambalo ni kawaida kwa watu maarufu. Lakini kwa mwanamke niliyemoa hakuwa akilelewa kabisa jambo hilo. Unaona wanawake wanakosea wapi hasa? Wanakosea jambo moja tu, yani wanataka kama mmeoana basi mwanaume sitakiwi kuongea na mtu yeyote yule zaidi yake, jambo ambalo si zuri na halifai kwa kweli. Okay, wewe kama msanii unachukua hatua gani kuyakwepa hayo? Tasnia yetu ya muziki haitaki mambo ya kubanabana hivyo, kwa sababu naweza kujikuta nakosa kazi nyingi sana. Kitu ambacho ninatambua na sitakiwi kukifanya ni kuto kukubali mtu ambaye ananitaka tu kimapenzi, lakini sio kuto kuongea naye. Sababu gani nyingine hasa iliyosababisha kuvunjika kwa ndoa yenu? Kikubwa kingine ni simu. Unajua simu ni siri ya mmiliki, na ndio maana hata Fid Q alisema kwenye ule mstari wake wa ngoma yake ambayo ilitamba kwa wakati huo, ni ruhusa kushikana ila sio kushikiana simu. Sasa mwenzangu alikuwa hataki kulikubali hili, na ndio sababu mtafaruku ukawa mkubwa. Okay, nini ushauri wako kwa vijana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa? Vijana waingie tu kwenye ndoa, ila wajue kabisa kuwa ndoa sio kama kwenda kununua jeans Kariakoo. Ni maisha ambayo hakuna anayejua kama sio mhusika mwenyewe. Na mbali na maelezo ya Stamina, tukaona tumuulize naye rafiki kipenzi, ama naweza kusema moja kati ya watu ambao wako karibu sana na Stamina. Huyu si mwingine bali ni Ibrahim Musa maarufu kama Roma Mkatoliki. Na aliweza kusema kwamba kwa muda mrefu sasa mke wa Stamina hayupo nyumbani, yani kuanzia March mwaka jana, na tulishajaribu kuwasuluhisha na mambo bado hayajawa sawa. Nadhani majibu hasa anayo mwenyewe Stamina kuhusiana na nini hasa kilichomsibu. Naomba niishie hapo. Mwezi Mei mwaka 2018 Stamina alifunga ndoa na mkewe Veronica katika kanisa Katoliki mjini Morogoro, na hawajabahatika kupata mtoto mpaka wanatengana. So mtazamaji wa Global TV, wewe ambaye ulikuwa unajiuliza kwa nini Stamina ameamua kutoa ngoma hiyo ambayo ina ujumbe mzito ndani yake, majibu ndo hayo bwana. Hiyo ndio sababu ambayo ameweza kuitaja ya yeye na mke wake ndoa yao kuvunjika. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, bila kusahau tovuti yetu ambayo ni www.globalpublishers.co.tz. I go by the name Juju Dafa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.